Hayati Raila Odinga hakukuwa analipa mtu yoyote pesa. Raila alikuwa akisema anafanya mkutano ya Kisumu, mtu hata amekubali kutembea na mguu alale barabarani afike mahali Raila atafanya mkutano. But tangia mzee atuache, chama cha ODM hii imekuwa ni chama ya kufanya biashara. Na hii mimi nilisema because unapata hata rais akiwa hapa Kisumu, wananunua watu kwenda kwa mahali rais yuko, wanabeba watu kutoka mahali sehemu tofauti ili ijazwe tu uwanja, rais aone ako na watu na hana watu. Hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo hii sio kitu imeanza leo. Hii kitu imeanza baada ya hayati mzee kutuacha Raila Amolo Odinga, wakati sasa hawa wengine walibaki, governor huyo chairman wao na party leader wao, wakati walianza kuchukua hii kitu kusukuma, imekuwa ni mtindo wa kulipa watu ili wakuje kwa mikutano. Hizi rally tumeenda mingi zenye rais amekuja Nyanza, sio wale watu wa pale, ni watu ambaye wanalipwa, na unapata kweli watu wanapanga laini wanalipwa 1,000 moja, 500 500 ili wakuje tu wajaze uwanja washangilie rais. Na haifai hivyo. Unajua, kama we ni kiongozi na watu wanakupenda na we ni shujaa kwa watu, hakuna haja ya kulipa watu, watu watajitokeza wenyewe. Kwa hivyo hii chenye ilifanyika hapa Jumapili ilikuwa ni mchezo wa abunuwasi, na hii pesa mahali ilitoka, mwenye pesa alilie pesa yake. Kwa shauri, unaona wengine wamelia, waliahidiwa 400, wengine hawakupata fare, wengine wamechangiwa. Umeona watu wanaongea vitu tofauti sana ndani ya itao. Wamama wajane wengine waling'ang'ana kukuja, wamerudi hawana hata chochote. Unaona saizi nilisikia kwenye redio moja hapa asubuhi, profesa anasema ma MCAs walipewa pesa, wajumbe walipewa pesa, unaona, ili wapatie watu wakuje kwa rally. Hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga marehemu aliwahi lipa mtu kukuja kwa kitu kama hii. Kwa hivyo hiyo inatuonesha wazi ni wapi mahali tupo. Na mimi naambia wenzangu wenye tuko kwa hii serikali, tafadhali mtukufu rais, tafuta watu genuine. Shida yenye tuko nayo, tuko na watu wakora ndani ya hii serikali ambaye hawataki watu wenye wanasema ukweli kukuambia ukweli kuwa Nyanza hata kama ni kweli tunaenda kukupigia kura, hawatakupigia kura 100 kwa 100.